Sawa, hapo hapo umeligusia la kufungia nikakumbuka la Wema. Mlisema kwanza mnamfungia kwa muda ambao usiojulikana. Tayari hivi muda ushafahamika kwamba itakuwa ni kipindi gani?
Wema tumemfungia kwa muda usiojulikana na tumesema tutafuatilia mienendo yake. Labda nieleze umma. Tunamhitaji sana Wema kwenye industry. Narudia, tunamhitaji Wema sana kwenye industry. Lakini tunachukia sana maadili mabovu yanayoharibu kizazi chetu cha sasa na cha baadaye. Na ndio maana tumemfungia. Tunatamani na tumemwelekeza katika ile hatua za kufuatilia mwenendo wake. Tumempa TOR, Terms of Reference, vitu gani afanye. Na tumempa muda wa miezi 6 kutekeleza hivyo vitu ambavyo tunataka avifanye. Na akivifanya katika hiyo miezi 6, kwa kila siku atakayokuwa amefanya hivyo tulivyomwelekeza, atatuletea jono ambayo itaeleza kila siku ameweza kufanya. Sasa nikivisema vitapunguza utamu. Sisi tungependa image yake iwe positive kwenye jamii na yeye kwa dhamira yake mwenyewe, lakini sio kwa kumlazimisha. Lakini haimaanishi tutatengua maamuzi yetu mpaka atakapojirekebisha.
Kwa hiyo hapo hapo ndani ya miezi 6 akirekebisha vizuri, kuna uwezo wa adhabu hii kupunguzwa au kufutwa.
Naomba nisinunue nguo za mtoto kwa mimba ambayo sijaibeba. Niache nibebe ujauzito, nitakwenda dukani kumtafutia mtoto vazi. Kwa hiyo mimi naomba tuelewe kwamba tumemfungia na bado tumemfungia kwa muda usiojulikana, lakini pia tunafuatilia mienendo yake kwa karibu sana. Baada ya pale tumeshakutana naye zaidi ya mara 2. Ingawa najua ninyi kama watu wa media hamjui, kwa sababu kuna vitu tunasema no, Wema hiki tulikwambia ufanye hivi, mbona hujakifanya? Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu na I'm sure akiweza kutekeleza hiyo mwongozo tuliompa atakuwa Wema mwingine.
Sawa. Hapo hapo kwenye kugusia, kuna baadhi ya vitu mmemkataza asivifanye hasa kwenye social network, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona kuna movie yake nyingine ikiendelea kufanyiwa promo huku nyinyi mkisema mmemfungia. Sasa wanapata ukangamfu kidogo kwamba mmemfungia kwenye namna ipi?
Kwenye hilo tumeconsult wanasheria. Aliingia mikataba kabla hajatenda kosa. Zile kazi zilitoka kabla hajatenda kosa. Na kumbuka ile kazi sio ya Wema peke yake, kuna watu wengine nyuma yake. Toka tulipomzuia hatumruhusu kufanya kazi.
Kwa zile za zamani zinaendelea kuendelea kupromotiwa.
Ni mikataba tofauti, aliingia kabla. Na ana wadau ambao wanategemea kupata chochote kupitia hizo kazi. Lakini toka tumemzuia, toka tumemfungia, haruhusiwi kufanya kazi za filamu mpaka tutakapomwachia.
Na kuhusu mtandao wake wa Instagram kuna vipengele vingine vya tofauti ambavyo mmembana navyo, aidha hata kwenye kujiachia nayo kwa namna yote.
Bahati mbaya sina dhamana na mitandao ya kijamii, kuna mamlaka nyingine. Naomba nisiisemee.
Sawa, lolote la kumaliza kwa wadau?
Vijana wa Kitanzania wametambua thamani yao, wameamua kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kuleta mapinduzi ya viwanda kupitia sekta ya filamu. Ni waase vijana ambao wameona wenzao wafanya kazi nzuri, wasiende kutengeneza kazi zao kwa makanjanja, watumie hizi kazi, I mean hizi kampuni ili kutengeneza kazi bora. Lakini pia na wenzetu wa Star Lines ni waombe wasiwe na gharama kubwa, wawe na gharama rafiki ili tupate kazi bora zilizofanyiwa utafiti wa kutosha, na mwisho wa siku tuone yale mapinduzi kwa vitendo na sio kwa maneno.
Nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Asante.